Asifiwe. Kwa majina naitwa Jane Sowa, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Ni mama wa huduma katika Mihuri Saba. Karibuni sana. Mi ni mtu wa kunyenyekea, mi nakuanga na watu huwezi nijua haraka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sinanga huo special special. Si umeona nimeingia na bagi yangu. Ukitaka kumuona Mungu na ukitaka na kutembea na Mungu wa matendo na Mungu akubariki mtu, shusha kiburi kabisa, maana maandiko yanatuambia anyenyekeaye atainuliwa, ajiinuaye atashushwa. Sasa mi natembeanga na hiyo maandiko, nikiona mahali naenda naambia Mungu, kumbuka ile andiko ulisema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Tunaenda kuingia kwa somo letu linatuambia sauti ya kukata tamaa. Nini kilitokea ukajisikia nimekata tamaa kabisa, hata sina maisha ingine, hata sijui? Bwana Yesu asifiwe. Mambo ni mengi yanayetukuta ya kujihukumu, na unapojihukumu, wakati unajihukumu hauwezi pata ile breakthrough ya Mungu, hakuna. Bwana Yesu asifiwe. Utakuta hata umelala kwa sababu ya yale mambo yamekubeba. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtu aliimba ni mkono wa Bwana umembeba. Huyo mtu inaonekana alikuwa amebeba mambo mengi, lakini wakati aliyaweka chini akajisikia akiwa mwepesi, mkono wa Bwana ukambeba. Kwa nini na wewe usiimbe hivyo badala ya kulia? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Twende katika kitabu cha Mwanzo 20, jui msomi. Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo 20, tuanzie hapo 11, 21.
20 kuanzia kitabu cha Mwanzo 21.
20 na kuanzia 25.
Aya, kuanzia 25. Kisha Ibrahimu akamlaumu Abimeleki kwa sababu ya kisima cha maji ambacho watumwa wa Abimeleki wamekikanyanga. Abimeleki akasema, mimi sijui ni nani aliyetenda neno hili, wala hukuniambia, wala sikusikia habari hii ila leo tu. Ibrahimu akamtwaa kondoo na ng'ombe akampa Abimeleki, na hao wawili wakafanya mapatano. Ibrahimu akaweka wana kondoo wa kike saba peke yao. Abimeleki akamwambia Ibrahimu, hawa wanakondoo wa kike saba uliwaweka peke yao, maana yake nini? Akasema, au wanakondoo wa kike saba utawapokea mkononi mwangu, wawe ushuhuda ya kuwa ni mimi niliyekichimba kisima hiki. Kwa hiyo akapaita mahali pale Beersheba, kwa sababu waliapa huko wote wawili. Basi wakafanya mapatano huko Beersheba. Abimeleki na Fikoli mkuu wa jeshi lake wakaondoka wakarudi hata nchi ya Wafilisti. Ibrahimu akapanda mkwaju huko Beersheba, akaliita huko jina la Bwana Mungu wa milele. Ibrahimu akakaa hali ya ugeni katika nchi ya Wafilisti siku nyingi.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Walitengeza kisima. Bwana Yesu asifiwe. Na mahali pale wakapapea jina. Kwa nini walipapea jina mahali pale? Ni kwa sababu palionekana mahali pale ni mahali pazuri, ni mahali Mungu akianzisha huduma yake pale itapata kibali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndiposa na wewe sehemu unaoishi Mungu aliona awachilie, awapendekeze muanze kisima pale. Kisima ni hilo kanisa la watu kuja kunywa maji ya uzima.
Akapaita jina, na ndipo pahali huko unaitwa Seven Saints, kanisa la mihuri saba. Ni kwa sababu Mungu aliona unapendeza pamoja na nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Wamama tunajidharau sana. Mi kama ningejua huyu atakuwa mchungaji, hata angenioa. Vikwazo, vikwazo, vikwazo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliagizwa na Mungu, utakaa na huyu na atavumilia. Bwana asifiwe.
Amen.
Nawe mama, nitakuita, utakuwa mchungaji na utavumilia hivyo hivyo, na bebana yako umebeba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio nakuta saa yote tunaumwa na mgongo, mabega, kwa sababu tumebeba. Badala tuimbe wimbo kama ule mtu, ni mkono wa Bwana umenibe, wewe unabeba. Sasa Mungu amekuleta ili tutoe huo mzigo ukaweze kumbeba Yesu. Na ukimbeba Yesu wa haki na kweli, huyu Yesu atakupa nguvu ya kubeba huduma. Hii huduma ni nzito. Alafu hii huduma si ya toka, toka pepo, toka. Hiyo ni kazi mingi sana. Unamuua hapo hapa na umwagilia moto wa asidi. Afe hapo hapo. Hakuna kitu tunabakishanga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu umetumwa upigane vita, na vita sio vyetu, vita ni vya Bwana. Asifiwe Bwana Yesu.
Amina.
Ni kwa sababu ndio Mungu akawachagua watengeze kisima, ndio kazi za Mungu zionekane kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kazi za Mungu zitaonekanaje ndani yako mama, kama umebeba? Umebeba washirika, huyu ananidharau, huyu ako hivi, utabeba nani? Kanisa ni kubwa. Wakati mlikaa mko kanisani, mumehudumia washirika wangapi wakienda? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiangalia si ni wengi? Wengine wanaenda, alikuwa hapendeki wala hana fashion, lakini wakati ulimuombea na ukang'oa kilicho ndani yake, kiliandikwa huyu hakuna siku atakuwa mtu wa maana. Unaking'oa. Ukishang'oa, akishapona, akishavaa, anaingia dunia, anatamani vya dunia, atakutoroka. Mama mshamba, unavaanga nguo refu na uvai trouser. Ni kweli, si ndio mama? Hakuna mtu anakutaka, maana injili yako si ya marembo, injili yako si ya mapambo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata mimi wale mama ubadilikangi. Tabadilika niende wapi? Kama nimembeba Yesu, yeye ndio ako na authority ya kunibadilisha. Atake nizeeke, atake nikae mzima mzima hata na miaka 100 na ni kwa sababu nimembeba mtu anayeniosha kila siku, na anasema usimtie kisirani. Wewe unamtianga wako kisirani, malaika uliyepewa Maana unakuta mtu ameamka asubuhi hana amani. Hao watoto nilizaa wa nini? Yani maisha ya kujidharau. Yani unadharau tu, unaona hauna maana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jua leo una maana. Ambia mwenzako wewe una maana kubwa sana mbele za Bwana.
Sana.
Mwambie ana maana, asijione kushindwa. Awe msichana asijione kushindwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukiwa kwenyu utapitia mengi, na hayo mengi tena unayabeba, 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 uliokoka huku ya tubu, unayabeba, unayabeba, unapeleka kwa ndoa yako kuu, inakuwa mzigo. Haujabebwa na mkono wa Bwana.
Asifiwe. Jielewe, na ukijielewa utajipenda, maana hakuna chombo kizuri kama mwanamke. Mtu anaitwa mama ni chombo cha maana sana. Angalia dunia ingekuwa na nani? Bwana Yesu asifiwe. Umbo lako si kama la ule ABCD. Eh? Ule ni B, ni A, we ni B. Umeelewa? Bwana Yesu asifiwe. Ni ndio sababu wewe iliandikwa tutazaana kama mchanga wa baharini, lakini tumebeba vitu, tumebeba wagonjwa, tumebeba mapafu ya zingine zinatuingia kwa mapafu zinatuumiza. Unaambiwa enda hospitali ukanyoroshwe hizo mbavu, na kumbe ni mtu aliingia akakosea kukaa pale anatakikana, akaingia huku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ile mwili imeumbwa na Mungu kutembea, ile damu inatembea kila mahali. Sasa unapoichafua ile damu inaenda tu nayo ikichafua, maana ni chafu. Kwa nini mtu akinywa maji machafu anaambiwa ako na minyoo? Eh? Kwa nini akinywa maji machafu unaambiwa uko na minyoo? Ama unaambiwa wewe uko na corona, uko na kolera. Eh? Uko na kolera. Inakuwa mpaka tukununulie pampers zile za watu wakubwa ziko zinaitangwa 6 by 8. Unaingia ndani unatoshea. Bwana Yesu asifiwe. Maana kila kitu kiko through. Kila kitu kiko through. Bwana Yesu asifiwe. Mambo ndio Mungu anatuambia tusijidharau. Usijidharau, jipende sana. Bwana Yesu asifiwe. Acha tuendelee, tuende katika kitabu cha Mwanzo. Mwanzo 27 kuanzia mstari wa 5. 27 kuanzia
Kuanzia mstari wa 5. Na Rebeka akasikia Isaka aliposema na Esau mwanawe. Basi Esau akaenda nyikani awinde mawindo ayalete. Rebeka akamwambia Yakobo mwanawe akisema, angalia, nimesikia baba yako akisema na Esau ndugu yako akinena, niletee mawindo unifanyie chakula kitamu ili nile na kukubariki mbele za Bwana kabla ya kufa kwangu. Basi mwanangu, sikiliza sauti yangu kama nitakavyokuagiza. Enenda sasa kundini ukanitwalie wanambuzi wawili walio wema, nami nitawafanya chakula kitamu kwa baba yako namna ile aipendayo. Kisha utampelekea baba yako apate kula, ili akubariki kabla ya kufa kwake. Yakobo akamwambia Rebeka mamaye, Esau ndugu yangu ni mtu mwenye malaika na mimi ni mtu laini. Labda baba yangu atanipapasa, nami nitakuwa machoni pake kama mdanganyifu, nami nitaleta juu yangu laana wala si mbaraka. Mamaye akamwambia, laana yako na iwe juu yangu mwanangu, usikie sauti yangu tu, enenda ukaniletee mwanambuzi. Akaenda akawatwaa, akamletea mamaye. Mamaye akafanya chakula kitamu namna ile aliyoipenda babaye. Kisha Rebeka akatoa mavazi mazuri ya Esau mwanawe mkubwa aliyokuwa nayo nyumbani, akamvika Yakobo mwanawe mdogo, na ngozi za mwanambuzi akamvika mkononi, na katika ulaini wa shingo yake, naye akampa Yakobo mwanawe mkononi mwake hicho chakula kitamu na mkate alioufanya. Akaja kwa baba yake akasema, babangu. Akasema, mimi hapa, u nani wewe mwanangu? Yakobo akamwambia babaye, mimi ni Esau mzaliwa wake wa kwanza, mzaliwa wako wa kwanza, nimefanya kama ulivyoniambia. Ondoka tafadhali ukae kitako ule mawindo yangu, ili roho yangu inibariki. Isaka
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Unaona tabia ya wamama. Bwana asifiwe. Unaona huyo mama alifanya kitu gani? Kudanganyana. Maana hata wewe kuna ule mtoto unapenda zaidi ya ule mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Ule mama alifanya ule mtoto akapokea laana kwa babaye. Kwa sababu gani? Ya ujanja wa mama. Sasa wakati mwingine tunamkosea Mungu. Sasa huyo mama akienda tu anasikia sauti ya kuhukumu. Anasikia tu amehukumika. Anasikia tu amebeba kitu kisichotokana na Mungu. Anasikia tu amekosea. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe kuna kitu hata ukitembea hivi unasikia kuna kitu nilikosea. Nitafanya nini hili jambo linitoke, niwache kutembea nikihukumika. Unaona kama ule mama angengoja ule mwingine abarikiwe na baba yake, angekuwa mtu wa kuhukumika. Angemwekea huyu mtoto laana, ikaenda laana na laana na kizazi na kizazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ule baba hakuwa anataka urithi wake uende na ule, na kuna sababu. Maana wakati unaishi kwa hiyo ndoa, ule baba ako na siri kubwa sana ndani yake juu yako, lakini huwezi jua. Unaona mama fulani lakini moyo wake usipoambia Mungu akusomee moyo wake, ujue jinsi ya kukaa na yeye, utakaa ukidhani wewe unapendeza sana mbele zake, lakini mambo unayoyafanya ananyamazia tu, ananyamaza tu. Wewe unafanya, ananyamaza tu. Unijalishi, kwani wewe ni nani? Ulinitoa kwetu na meno 30. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unasahau ya kuwa wewe ni chombo cha thamani mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio nakuta huduma nyingi, hata ukiwa mshirika kanisani, unakuwa mzigo kwa mchungaji. Maana saa yote piga, toa, ua. Maana kuna kitu kiko ndani yako kimejificha na hutaki kukitoa ili upokee uponyaji. Hata kwa huduma yako unaona hii huduma inafifia, wewe ni mama unaona kabisa, lakini ile kitu kiko ndani yako hutaki kukitoa ili naye Mungu apate breakthrough ya kuingia katika hiyo huduma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anatufunza nini? Anatufunza jinsi ya kutoa vitu vilivyo ndani yetu vinatuhukumu. Sauti ya Bwana asifiwe.
Amen.
Sauti ya kukata tamaa. Na ndio naona hata ukitembea, hata huko kwa boma yako bado umekata tamaa. Hata unakaa haufui, haufagii, mama chafu kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na unaenda kanisani, unatarajia malaika akutembelee. Karibu, karibu Roho Mtakatifu, unagonga sana mguu. Karibu Yesu, wewe unaenda tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana sasa malaika atashuka wapi? Na wanashukanga. Wanashuka malaika 100 kwa 100. Bwana asifiwe.
Amen.
Malaika wanashuka 100 kwa 100. Dada yangu, ungeona vile malaika hutembelea watu na Roho Mtakatifu. Yaani siku hiyo shughuli zote zimesimama, ni wewe wakushughulikie, wasikize. Wasikize. Bwana Yesu asifiwe. Wasikize. Huyo Andrew anasema nini? Anataka nini huku Kisii? Anataka Kisii iwe namna gani? Saa hiyo shughuli zote mbinguni zimesimama. Zikusikize wewe unataka nini? Bwana Yesu asifiwe. Maana ukisafisha moyo wako hakuna kitu Kinakusafisha. Roho Mtakatifu anashuka, anakusafisha, unakuwa mwana wa maana, unakuwa mtu wa kunawiri kila wakati. Bwana Yesu asifiwe. Kama mimi nikikuuliza niko na miaka ngapi? Niko na miaka ngapi? Nimefika zedi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna mtu anajua hata kubahatisha. Bwana Yesu asifiwe. Maana ukibeba Yesu unanawiri kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Ni wewe unajidharau. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu wewe unabadilika, kwa sababu ukitembea kuna mzigo umebeba. Unatembea unabeba. Mimi nimebeba, ninabeba, nabeba fulani, nabeba. Kwanza ni hatari kubwa kwa mama mchungaji kubeba kanisa, kubeba uhadui na washirika ni hatari. Maana huyu atakusema kuseme kuseme na akutoi, atashikwa na tamaa zake aende kwingine tena, atakuacha pale pale, na wewe bado umembeba. Yeye kule hapo hata kumbuki alikukwaza, hata kumbuki alikupiga vita. Hapana, hata mtu atakwambia wewe hufai. Bwana Yesu asifiwe. Wewe hata haunakaanga aje. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe lazima ujijue umebeba nini, nini kiko ndani yako. Hata kama ni wewe ni mtumishi wa kanisa, iwe wewe ni chairlady, unajibeba namna gani katika hiyo huduma? Unaona kudharauliwa, unaona kushushwa, unajibebaje? Yesu anakuuliza. Mimi amenituma nikutie moyo kwa mambo yanayokusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Maana mimi siwezi kuwa na mambo yako. Mungu mwenyewe akiwa mbinguni ndio ako na mambo yako. Anajua ulizaliwa lini, anajua ni lini ulianza kutambaa na kuketi chini na kusimama, anakujua vyema. Lakini huyu mwanadamu anakuja kukupiga vita hapa, hakujui. Bwana Yesu asifiwe. Unapoona mambo, hata ukitaka pigania kanisa yako mahali huko, usikubali mtu aje kuchafua hiyo huduma. Hata uwe mshirika na unaipenda huduma yako, ipiganie. Ambia mtu usiniambie. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu atuhurumie. Mungu atuhurumie, Mungu atusamehe na tujue kuenenda katika uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu Mungu anataka tusafishe mioyo. Mioyo yetu haifurahishi Mungu. Tabia tunazozifanya kwa makanisa hazifurahishi Mungu. Maneno tunaongea tukimaliza ibada, vikundi vya maneno, Mungu afurahishi. Na ndio nimewaambia tunasafisha mioyo ili tutakapoenda kupata neno sasa la kutufungua na kutuweka tayari katika wokovu na katika safari ya mbinguni, ili tuwe mioyo imetoa kila kitu. Umetoa kubeba, umetoa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama wengine hataki mtu ati mimi eti sasa mimi nikae hapa na Bwana hapa, eti uhudumiwe nikiwa hapo. Kule alitoka akaja kunioa, nilimchunga. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kule huyo mtu alitoka akaja kuitwa Bwana na baba wa watoto, ulimchunga. Na tena wakati huo ndio alikuwa hadi maana ni kijana ako sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Weka huru, atawahudumia hao watu, ataongea nao, watu watapata amani, watu watapona, kila mtu atafloti kwa. Naambianga mtu huyu usije kwangu, wewe enda kwa bishop, mtaelewana. Bwana Yesu asifiwe. Mtaelewa. Lakini sasa, kwani mimi siwezi kukuhudumia? Mbona unanidharau? Moyo wake uko kwa huu, hata muhudumie, bado atatafuta njia apenye apenye wakati hauko karibu, aende na ahudumiwe na ule bishop. Bwana Yesu asifiwe. Ekeni watu huru na makanisa yawe huru, kusiwe na vifungo, kusiwe na wewe usifanye, hii ni dhambi. Mungu ndio urekebisha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anarekebishanga watu wake pole pole. Akikwambia usivae trouser, usivae. Wewe kama yako unaambiwa vaa tu. Chana nywele, angusha na huku nyuma, shukwa zile zinafika hapa. Sijuangi maana yake. Bwana Yesu asifiwe. Weka namna hii. Sijui. Lakini kama roho yako haijahukumika na zile mambo unazifanya katika siri, unaona hizo tunaona kwa wazi, lakini ya sirini ni ya Mungu, ni ya Mungu. Kunayo mambo unafanya katika siri, ukiwa mshirika, ukiwa mtumishi katika kanisa, kuna yale mambo unafanya kwa siri na Mungu anayaona. Sasa hata ukienda mahali unaona haya ni kama mtu anakuona yale mambo huo unafanya, na hayo mambo ndio inakuja kuwa hukumu kwa maisha yako. Hautakuwa na amani, utakuwa unaona tu hufai, utakuwa unaona tu mimi sifai, mimi ni kitu kidogo sana, wala sifai. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nilikuwa nafanya biashara ingine. Sasa sikuwa nataka kukaa kwa kanisa ati nikae pale. Pale nilienda tu kwa bahati ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nafanya biashara ingine. Na hiyo biashara ilikuwa saa yote simu iko ikipiga naamka nje. Halo, sema unataka pesa ngapi? Nauza. Na niko kwa huduma. Sasa badala niuze neno la Yesu, nauza pesa. Kikuyu. Bwana Yesu asifiwe. Usipotolewa roho, unasikianga Wakisii wako hivi, Wakamba wako hivi. Hiyo roho iko, lazima ikamate, uitoe kwako, uambie Yesu, mimi natembea na wewe, sitembei na roho ya kwetu, sitembei na roho ya kabila, nimekataa. Mimi sasa ni wa kabila ya Yuda. Nataka kumtafuta Yesu. Nataka Yesu aingie ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sikuwa na siawa wa mama tumekaa nao toka mwanzo wa huduma. Wananijua. Na hata tuko na Pastor Marieta miaka hiyo yote. Hata kama hatujafungua kanisa kwa ushirika na Mama Wedi. Na wajui. Wanaona mama anaamkanga saa 12 anaenda town. Na ajui. Lakini kwa nakaa, nipe 10,000. Ka. Alafu analipa na riba. Bwana Yesu asifiwe. Na tuliambiwa tusikope. Sisi tusikope, sisi ndio tutakopesha. Na tusipokee tu, yani hiyo pesa usirudishiwe na riba. Na mimi nimerudishiwa. Hivi kabla ni ibada iishe, nimetengeza 200,000. Niko pale nyuma backbencher. Hey, mama mchungaji, ako wapi? Hey, nani? Niko huko na Bwana Yesu asifiwe. Hukumu. Unajihukumu. Sasa hata ukiitwa, ukija ufunge ibada. Bwana asifiwe. Karibu Marieta.
Bwana Yesu asifiwe. Si unaona alikuwa ananihurumia, maana kila kitu, hata twende wapi, hata tukitoka huko, yeye ndiye mama mchunga. Sasa Mungu akampea hiyo roho ya mama mchunga. Ai,
Mpaka nikapewa kuku.
mpaka akapewa kuku mchungaji, mama mchungaji akapewa kuku.
Nikapikie bishop.
Akaniambia, wewe unafanya mbaya. Sasa mimi napokea baraka zako nipeleke kwangu moto. Hapana, we shika kuku yako. Bwana Yesu asifiwe. Unaona mambo ya kujidharau na kuona kama huwezi. Bwana Yesu asifiwe. Na sauti ya kukata tamaa. Yaani unakata tamaa. Huu wokovu ni mzigo. Hata unataka kutengeneza nini? Hata unataka kufanya nini? Au ufanyi? Au ni mzigo. Lakini wacha nikae tu. Jamaa anachochea karama yake usiku na mchana. Wewe unapiga usingizi ngororo ngororo ngororo. Unavutana na malaika na mapepo na milima na mabonde na miiba. Ukiamka wewe ni mgonjwa. Na wewe na huyu jamaa amelala maombi. Wewe unaamka tena unajaza tumbo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa wakati huo nikawa nyuma kabisa. Lakini Mungu ni Mungu wa kubadilisha.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ati mimi nasimama hapa napewa sauti na Mungu. Ati mimi nahudumia mtu, naambiwa huyu mtu ako hivi na hivi. Mimi nilikuwa naambiwa nasema, ambia mwingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nashukuru Mungu kwa sababu wakati nilitoa hiyo roho, Mungu alinishindania. Na hii kutoka rahisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niliona nimebeba magunia ya pesa na filimbi imelia ya kuingia mbinguni. Mimi na magunia zangu za pesa nikaingia, nikakwama, nikaambiwa hapana, huwezi kuingia, huu hapa huwezi toshea. Nikarudi nikafanya, nikapunguza, nikarudi tena. Wenzangu wameenda, nikaona mama Wadi ameenda, nikaona Marieta ameenda, si ndio wa karibu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi nang'ang'ana, siingii na kwama. Nikapunguza tena, nikasema sasa nimetafuta hii pesa miaka yote hiyo, sasa nawacha aje? Hapana. Nikienda malaika wananyamaza tu, wananiambia huwezi toshea, tafadhali, huwezi toshea. Na wewe chunga, hiyo kitu umebeba ndani yako kitakuwa mzigo kama ile pesa. Uambie dada, tafadhali huwezi toshea. Bwana Yesu asifiwe. Nikaenda tena tena tena, nikabakisha ya kabagi kingine nilikuwa nakapenda sana, nikiweka hapa na beba 100,000. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema acha basi niende na hii, pengine huko watu wananunuanga sabuni, mafuta. Ujinga kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nikaenda tena nikaambiwa huwezi toshea. Nikaona mwingine alikuwa rafiki yangu. Akaenda akaingia. Mimi nikawacha kale kabagi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo ni kuchongwa na Mungu. Nikawacha kale kabagi. Kuacha kale kabagi. Sasa nikaenda. Nikaenda hivi, nilikuanga mbaya mkali sana. Sasa naenda na ukali wangu naenda. Bwana Yesu asifiwe. Nikaambiwa utoshei tafadhali. Nikamwambia wewe usiniambie tena sitoshei. Bwana Yesu asifiwe. Nimewacha hizi pesa, nimewacha kila kitu, na sasa unaniambia sitoshei. Rudi ukajirekebishe. Bwana Yesu asifiwe. Nikarudi.
Nikauliza Mungu, kwani najirekebisha nini? Wenzangu wameenda, mimi nimeenda, sasa mimi nimebaki. Kwani mimi ni wa maana gani? Nikaambiwa huna maana kabisa, jirekebishe, toa mkono hapo. Siku utatoa mkono hapo, nitakutumia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikatoa mkono, nikaingia wa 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 wa, nikastuka, nikaamka, nikasema hiyo ni nini? Sio, ni Mungu alinitoa katika shimo la giza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana hakuna kitu kibaya kama tamaa. Na hapo nikanyenyekea na nikajifanya kama mtu aelewangi kitu, na nikajifanya sasa mimi ni Mungu na maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo hata na wewe kama kuna kitu kinakuhukumu, kinakuzuia upenye katika huduma, toa hiyo kitu na utakuwa huru na utakuwa mtumishi wa maana na utasaidia hilo kanisa kuendelea na kuendelea na kujaa na kujaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa ndio nilitoa. Kesho usiku mwingine tena nikaambiwa sasa nakuandaa. Angalia hiyo kanisa inaenda ikiisha, imebaki. Nikaona kanisa imebaki benchi mbili, ingine haina watu. Hata hiyo mbili, hiyo moja ni nusu. Ni nini hii? Nikaambiwa sasa hii ndio kazi yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mshikane mkono, nitawapa la kufanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ushauliza Mungu ni nini hicho kinakuzuia upenye katika wokovu uliye nao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na katika kupenya na katika kuomba na katika kutii na kutoa na kuweka maagizo ya Mungu, ni ndio hapo tumefika. Ndio tumekupata wewe na mwingine na mwingine. Tulikuwa tumekaukia mahali pamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaniambia ukinena tu nafanya, ukiniambia na kufanyia, na mbingu itakuwa inasimamisha kazi zote, inakusikiza. Na kweli ninaonanga Mungu ninapomuita huwa ananisikiza. Kwa hivyo hata na wewe nataka Mungu unapomuita akusikize. Akaniambia hata marafiki zako hawa wote naenda kuwabadilisha, watakuwa watumishi wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si ndio huyo mama Wedi? Si ndio huyo Marieta? Si ndio huyo Shiko? Si ndio huyo wengi hapa? Si ndio huyo Washimega? Si huyo ni mtumishi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko na mwingine hapa wa Pastor Devi, tuko na mwingine wa Pastor Ruben. Si huyo ni mazao? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si hao walikuwa wa vijana? Walikuwa vijana kwa hii kanisa. Nikaambia unaona hii kikundi tena kimekaa hapo, ndio naenda kukupa kufanya kazi nao. Na hii ni jeshi kubwa. Wanayekudharau nitawaweka kando na nitawatupilia mbali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watakaye kupenda nitawakaribisha na nitawapokea na nitawasafisha pamoja na nyumba zao. Wewe ushaongeleshwa na Mungu hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio sababu naona tuko na mizigo hatujaitoa. Na nikatoa kabisa, hata nakaanga kama mtu hajawahi shika 200,000. Hata nilisahau zilikuwa na hesabu aje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hapo ule bwana hajui, anasema hii nyumba ni chafu. Naosha mpaka ukuta, nasugua na brush. Kumbe nini? Kumbe si. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii nyumba chafu, hata hii nyumba ina giza. Najaribu kuweka curtain za ventilation za kuonyeshana ndani mwangaza, hakuna. Bwana asifiwe.
Amen.
Najaribu, yani mimi ni Vitu vizuri sana, hata manguo. Najaribu kwenda natafuta zile neti za nguvu, naweka kwa nyumba yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninatengeneza, anaingia anasema leo sikuli hapa, mchamshieni maziwa nikunywe, na amechoka. Mtu wa watu akapona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu nyumba ni cha wewe, kumbe ni mimi na vitu vyangu. Kwa hivyo inaweza kuwa tena ikaingia mpaka kanisani, maana kanisa ya kwanza ni nyumba yako. Zile tabia unafanya kwa nyumba yako vinakasirisha Mungu, ndio hivyo hivyo zinaenda mpaka kwa kanisa, zinachafua nyumba ya Mungu. Kwa hivyo muwe waangalifu sana. Kama wewe ni mtumishi wa kanisa, kama wewe ni mshirika, uangalie unaingia ukiwa namna gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe vitu unavyofanya na mafikira mbaya na matafakario mbaya hayafurahishi Mungu, ndiyo yanafanya nyumba ya Mungu kuchafuka. Bwana Yesu asifiwe. Manabii wanashinda wakiongea, kumbe ni mimi wanaongea kimya, siwezi sema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe, wewe, wewe acha tamaa, wewe, wewe utanitumikiaje na hiyo tamaa yako? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbe ni mimi na ninanyamaza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wana shida yetu wanadamu ni mpaka uchapwe, ulale kitandani ndio useme niombeeni na mniombeshe maombi ya kutubu. Saa ngapi na unaenda? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo pengine vitu vyako unavyovifanya na jinsi unavyotembea na tabia iliyoko ndani yako ndiyo inaenda ikichafua hata huduma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikaambiwa na Mungu sasa nakupea vyote. Hata mtu akinikaribia na nasikianga harufu yake. Wewe ushagusa dhambi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata mahali utakuwa unaketi itakuwa moto. Bwana asifiwe.
Amen.
Nafanya kazi ya kuuza vitu vingi sana, hata mashiti nini nini. Lakini kuna mahali naingianga hivi wanasema hebu uzieni huyo haraka aende. Maana ulikosa maana kwa dunia. Maana wewe maana yako sasa na kibali chako na upendo wako umekuwa na Mungu. Huwezi pendwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata ukiwa mtumishi wa kanisa, ngojea kupakwa mafuta machafu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati unachafuliwa, ndiyo Mungu anazidi kukuinua. Wakati wanakudharau, ndiyo Mungu anazidi kukuinua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati wanaona hauna maana, ndiyo Mungu anakuinua zaidi, na unakuwa kuna sehemu ukienda wewe ni mtu wa maana sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo acheni tuenende katika injili ya Mungu pasipo kuogopa. Usiogope hata kwa nyumba yako, hata kama unakaa na watu hawaoshi vyombo, hawafanyi, wewe osha, pika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Waambie mimi naenjoy mtu, maana utavuna ulichokipanda. Kuleni, nishaosha, nishamaliza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu najua sitaki kuingiwa na kitu kitafanya nibebe mzigo wa mtu.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hata ukute watoto wajafagia nyumba, inama, fagia hiyo nyumba. Ukute wajafanya kitu, fanya hata kama ni maidi wako. Maana kuna roho imemwingia ya kuja kutoa kizuri kilichoko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ombea miji. Ombea huo mji. Bwana asifiwe.
Amen.
Uombee huo mji. Unapoombea huo mji, utakuwa mji wa kubarikiwa na kubadilishwa na Mungu. Lakini Ni nini? Natoa siri zenyu, mlipangia huyu nini? Bwana Yesu asifiwe. Sikujua atakuja badilika tuwe kitu kimoja. Unaona chuki ni hasara. Chuki ni hasara. Bwana Yesu asifiwe. Anakuja na mimi namwambia wewe usinilete, hata mimi hujui mashinani nilikotoka, nilikuwa komesha, usinilete. Bwana Yesu asifiwe. Na tukapatana hivyo hivyo. Bwana asifiwe. Na nikaambia shetani, hapa niko mpaka mkongojo, nenda kaambie wenzako na mje kwa wingi. Na niko hata sasa, si ni kweli? Ongea kitu unachokimaanisha na kitakuja tokea, na kitakuja fanyika, na kitakuja inuliwa, na kitakuja kuwa mnara wa wengine. Bwana Yesu asifiwe. Watu walisema sitakaa, we una haya huo mji hakuna mtu ukaa, sijui nini mama nini, na hakuna mama napenda kama huyo. Nawaambianga mi yale uliniambia sijayaona, si niko. Anasema we nisamehe. Unaona, maana wale wa kupoteza bado wako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe unasikia huko naona huyu kijana anakufa, chunga chunga, sijui nini. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe yeye anataka ukose tamaa, yeye apeleke msichana wake. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe umesikia baraka yako umeitupa. Na hata uende uolewe wapi, hakuna siku utalala hapa mbele. Hakuna siku wewe, kuna siku unalala hapa mbele. Si huyo ni mtu wa rungu, ataamka haraka na apiga mwizi na rungu. Wewe kabla unyoroshe utafute nguo nini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunaambiwa nini? Tuwe na kitu kinaweza kufurahisha Mungu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Tukitoa mizigo yetu, tukitoa vyote, mizigo inayetuchokesha, mizigo inayetushusha. Bwana Yesu asifiwe. Acha tuende kwa tusomewe kitabu cha Mwanzo 25 mstari wa 29.
Maandiko yanasema, Yakobo akapika chakula cha dengu. Esau akaja kutoka nyikani, naye alikuwa amechoka sana.
Si hiyo, tumeruka. Acha tusome Kutoka. Bwana Yesu asifiwe. Acha tuende tu kwa maandiko, Mungu atatujalia. Acha tusome Kutoka 14 mstari wa 10 mpaka 14.
Mstari wa 10, maandiko yanasema, hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana. Wakamwambia Musa, je, kwa sababu hapakuwa na makaburi katika Misri umetutoa huko ili tufe jangwani? Mbona umetutendea haya kututoa katika nchi ya Misri? Neno hili silo tulilokuambia huko Misri tukisema, tuache tuwatumikie Wamisri? Maana ni afadhali kuwatumikia Wamisri kuliko kufa jangwani. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao Wamisri mliowaona leo hamtawaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Unaona Mungu aliwaambia nini?
Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu, hebu rudia hapo hapo 14.
Nasema Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana atawapigania nyinyi na mtanyamaza kimya. Kuna mtu hapa anaweza kuingia katika maombi na aende akisema nilikuwa naomba, sasa nimeshaomba wataona. Kuna mtu kweli? Si unaombanga, unaomba na unanyamaza ili Mungu akupiganie. Mungu akupiganie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini Mungu anasema, kwa nini huo mstari unatuambia wakaomba na wakanyamaza, hawakujiulizia tena? Sasa Bwana anasema vita vyetu si za damu na mwili. Bwana Yesu asifiwe. Na vita vyako si za damu na mwili, bali ni za Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unajipigania na unatetesha watu hata kwa kanisa, wewe ndio unajiulizia. Ni sawa na vile Mungu alisema mkono huu ukitoa na huu mwingine usijue. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaomba na unaomba kabisa kuondolewa hali kama hii iliyoko katika maisha yako, iliyoko katika watoto wako, wakati unaomba huendi kuambia watu niliombea watoto wangu, mimi sina wasiwasi, mimi niliombea watoto wangu. Bwana Yesu asifiwe. Unaombanga na unanyamaza maana kuna adui umeona akikutafuta mafichoni, amejificha hata kwa nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Hata wakati wale wanalima, umelima umekosa mavuno. Bwana asifiwe. Kwa nini umekosa mavuno? Na wengine wamevuna magunia na magunia, na wewe una, na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hakika Mungu yuko, hakika Mungu wako na hakutetei. Ndio tunashindwa na watu wa dunia. Maana wewe ukiwa Mkristo unaona kama unajua sana, lakini ujue nyuma yako kuna mtu anajua kuliko wewe. Anakufuata pole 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 pole, atakuwekea, yani amekuwekea mishale kila mahali unaenda una bounce, anakuwekea mishale chochote unafanya una bounce, anakuwekea mishale, iwe ni kwa nyumba yako anaweka mishale yanakudunga kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Badala wewe umrudie Mungu wako, ni nini kiko ndani yangu ili Mungu ninapokutafuta akipati nafasi wala unipiganii hii vita, inachukua muda. Bwana Yesu asifiwe. Ni sawa na wale wanazunguka kwa nyumba za maombi. Unaenda kwa pasta jirani, unaenda kwa pasta wa juu, naenda kwa pasta wana hapa chini, unaenda kwa pasta wana hapa kwa kamlima. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu anatuambia nini? Wakati unaomba unakaa siku 7 kujibiwa ile jibu. Kama hujaona, kama hujapata majibu ya yale maombi, rudi kwa magoti wewe. Kwa nini Mungu ninaombewa? Kwa nini Mungu ninaomba na yangu haifanyi kazi na wala sipati breakthrough? Bwana Yesu asifiwe. Na nyumba yangu inakaa jinsi ya ilivyo, na huduma yetu inakaa hivi. Kwa nini? Atakwambia. Lakini wewe unaenda kwa mtu anakusoma kioo chako chote, anaona vile uko na power, vile uko na nguvu, vile wewe ni wa maana. Hawezi kukwambia. Hiyo ni siri ya waombaji. Hawezi. Badala akuinue, anashusha ile kipawa, anashusha, anafuta, na hata wengine uchukua, anakuambia kaa dada, kunywa maji. Ukikunywa maji tule umebakisha kidogo, anakunywa huduma yako. Bwana Yesu asifiwe. Ama mjui huduma huolewa? Eh?
Maombi. Sasa sina wasiwasi. Na wewe naenda nalala kororo kororo kororo. Bwana Yesu asifiwe. Na huku umeshapambanywa. Umewekewa misingi, hapa asipite, hapa asipite, hapa asipite, hapa asipite, umewekewa koma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tujiangalie sisi ni kina nani katika ulimwengu wa roho na wa kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anakuambia usimame imara. Na utakaposimama imara, ukijikataa mambo ya dunia, ukikataa dunia, naye dunia ikuondokee, uende na Yesu wako. Lakini ukikubali dunia itakukaribisha na utaenenda nayo. Kila wakati unaona wewe si mrembo. Bwana asifiwe. Kila wakati unaona wewe si mrembo, unaenda unasuguli, unadungwa watu. Sasa mimi nikiwa nadungwa na unashangaa, huyu alikuwa aje? Tena amefanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Dunia itatukaribisha, lakini tukiikataa dunia haitatuchezea. Bwana Yesu asifiwe. Tukiikataa dunia, naye dunia itatukataa. Bwana Yesu asifiwe. Ni vizuri tujielewe na tuogope Mungu wetu na tusimame katika haki na tutoe vitu vilivyoko ndani yetu vinatusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Vitu vinavyotuhukumu siku baada ya siku. Bwana asifiwe. Ni kwa sababu tunaenda tukihukumika. Roho ya kukata tamaa. Unakata tamaa kabisa. Unasikia sasa hata hii huduma imenichokesha. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati umejidharau, ndio naye shetani anaingia, anafuruga maisha yako, anafuruga nyumba yako. Wakati umejifanya sasa wewe ni kwenda na kwenda na kwenda kuzunguka kwa maombi, ukipeleka manguo, ukipeleka huyu, ukipeleka mapicha. Bwana Yesu asifiwe. We umejichanganya, umejidharau. Hebu ambia mwenzako jipende wewe. Jipende, jione ukiwa maridadi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Acha tusome neno la mwisho. Ndio tusome ili tusimame. Bwana Yesu asifiwe. Tuna mtumishi mwingine. Bwana asifiwe. Ili naye atuje tu. Acha tuende kwa Zaburi. Ama tutoke hapo kwa Zaburi tusome kitabu cha Zefania. Zefania. Some Zefania 3 mstari wa 45. Zefania 3.
3.
Zefania 27 to 45. Kuanzia 45.
Kuna Zefania 3.
3. Soma 3:1.
Andiko yanasema, ole wake yeye aliyeasi na kutiwa unajisi, mji wa udhalimu. Hakuitii sauti, hakukubali kurudiwa, hakumwamini Bwana, hakumkaribia Mungu wake. Wakuu wake walio ndani yake ni simba wangurumao, makadhi wake ni mbwa mwitu wa jioni, hawasazi kitu chochote hata siku ya pili. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hebu warudie hapo 45. Na hapo moja.
Hiyo mstari wa kwanza anasema, ole wake yeye aliyeasi na kutiwa unajisi, mji wa udhalimu.
Bwana Yesu asifiwe. Ole wake.
Bwana Yesu asifiwe. Unaona hii maandiko inatuhukumu. Bwana Yesu asifiwe. Ole wake aliyejitia unajisi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali unapatikana kwa neno hili, ukiwa mama, ukiwa msichana, kuna mahali unapatikana katika neno hili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ukipatikana katika neno hili unatakiwa kurudia Mungu wako. Maana wakati uko kanisani unachafua hilo kanisa, unaonekana kama mtu hafai, unakuwa yani dhambi zako zinawanukia wenzako, unaanza kusema hao watu wananichukia. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali unapatikana katika neno hili ili Mungu aweze kutembea pamoja na wewe. Atatembeaje? Akatakutumiaje malaika? Na umeshawatia kisirani kwa mambo mahali unawaingiza. Unajua napenda Mungu sana. Hata ukiingia wapi, malaika wale ulikupea wakulinde wako hapo. Wewe unafanya vituko zako, wanangoja umalize, wanarudisha ripoti. Mtu wako tumeenda tumeona anafanya hii na hii na hii na hii, na anajiita ni mtu wako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali unapatikana. Bwana asifiwe. Wasomee 8.
Mstari wa 8, maandiko yanasema, basi ningojeni, asema Bwana, hata siku ile nitakapoondoka kuteka mateka, maana nimeazimia kuwakusanya mataifa ili nizikutanishe falme, nipate kumwagia ghadhabu yangu, naam ukali wote wa hasira yangu, kwa maana dunia yote inateketezwa kwa moto wa wivu wangu.
Bwana Yesu asifiwe. Dunia yote inateketezwa kwa wivu wa Mungu. Maana mambo yale tunafanyia Mungu haimfurahishi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kuna mambo haifurahishi Mungu kwa nyumba yako, kwa huduma, kuna mambo naona yako si sawa katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo naona namna hiyo. Wewe unajiona wapi? Bwana Yesu asifiwe. Unajua katika neno hili kila mtu anajijua ako wapi, neno limemtaja wapi. Maana Mungu alisema hawezi kuleta neno lake bure, liko na sababu. Maana wakati nilikuwa nauliza Mungu, sasa nitawaambiaje na ni wachungaji wengine? Akaniambia yale utayanena yako kati yao. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kuna mahali unajiona. Tusome. Hebu soma Ayubu 3. 3 kuanzia 1.
Baada ya hayo Ayubu akafunua kinywa chake na kuilaani siku yake. Ayubu akajibu na kusema, na ipotelee mbali ile siku niliyozaliwa mimi, na ule usiku uliosema mtoto mume ametungishwa mimba. Siku hiyo na iwe giza, Mungu asiangalie toka juu, wala mwanga usiangazie.
Bwana asifiwe. Unasikia Ayubu? Ayubu akahukumika kwa yale amepitia. Akasema na hiyo siku alizaliwa, yani iwe giza, yani akaikosea, maana kitu kiwe giza kisionekane tena. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo kama hayo yako katika nyumba yako na ndoa yako. Kuna mambo kama hayo, na hii mwaka unafikia mahali umejikana wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ati hiyo siku iwe giza. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu umefanya kinakupelekeza mpaka ufike kama Ayubu. Maana Ayubu alimaliziwa kila kitu. Na wasemangi alikosea Mungu wapi? Unaona ni siri ama inasema?
Alilileta duniani ni kwa sababu ya mambo yale yalimpata. Kwa hivyo na sisi Mungu anatuambia tuchunge tusije kuyapata kama Ayubu. Maana wakati ataona katika kanisa lako, katika huduma na mahali unaenda kuhudumiwa, mambo yako yamezidi, ataanza kumaliza vitu vyako, ataanza kukuachia magonjwa, ataanza kukupiga na kukutupa nje mpaka uhukumike. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo Mungu amenituma nini? Tusafishe mioyo yetu na tutoe vilivyo ndani yetu vinavyotuhukumu siku baada ya siku, siku baada ya siku. Maana wewe unajua, mimi siwezi jua. Pengine niseme malaika wa Mungu shuka, nataka kujua huyu tumbo amebeba nini. Bwana Yesu asifiwe. Na ataniambia hata wewe ni vile unazunguka kwa waombezi, wewe ndio muombezi mkubwa. Wewe ndio unatakiwa uokoe hiyo kanisa iendelee. Ushike mama mchungaji mkono. Lakini sisi hata wachungaji ni ngumu kushikwa mkono. Tunasemanga tu nishike mkono Bwana, nishike mkono, mimi ni wako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu akisema mnishike mkono, mtanishika. Bwana Yesu asifiwe. Si hapa tumeshikana mkono ndio tukafaulu na tukawa hivi. Hatujawahi fanya semina hii ni ya kwanza. Vita kwa vita, marungu kwa mapanga. Bwana Yesu asifiwe. Wewe hujafika kupigana marungu kwa mapanga. Bwana Yesu asifiwe. Si mapanga ya kununua dukani, unafanya mkono hivi katika jina la Yesu. Bwana Yesu, badilisha huu mkono. Hawa wote na wafagia. Inakuwa upanga katika ulimwengu wa roho. Penda wokovu ulioubeba. Penda kabisa. Jisikie wewe ni mtoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Niliambiwa nitoe mikono hapa na nitamuona Mungu. Nikiweka hapa ilikuwa inakaa we. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati Mungu amesema ukae hivi, kaa hivyo na utamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana nilikuwa naweka hapa napanga mambo karibu 10 na nitayafanya. Bwana asifiwe. Na hayo haina mambo ya Mungu ndani. Hapana, pesa tu pesa, money money, money money. Oh, money, money is the happiness of God. Nilikuwa naimba hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Na sasa naimba Yesu ni mkuu. Jesus is the happiness of world. They said our Jesus because of money. Bwana Yesu asifiwe. Na imba wimbo mpya, wimbo wa amani, wimbo wa kufurahi, wimbo wa kumuinua Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Usiimbe wimbo hiyo, no, money, money is the happiness of God. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka unakuta kizungu ingine hujui kimetoka upstairs. Bwana Yesu asifiwe. Unajua pesa ni kama mlevi. Mlevi akilewa anaonanga ni yeye tu, hakuna mwingine duniani. Ama aje shemeji yangu. Bwana asifiwe. Wakati umejipenda utamuona Mungu. Wakati uko na furaha na nyumba yako utanona. Hata kutoa mafuta, roho. Roho yako inone. Roho yako ijae amani. Ukiyaweka mizigo chini. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu akijua umeokoka, uongo ni mwingi. Kila mtu anataka achafue huduma yako. Huyu dada anakaanga smart, hata kama ni mhubiri, nitamuwahi. Chunga Mafarisayo, madada ni nakora. Walifanyisha Musa kazi ngumu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ujue hata kwa hiyo makanisa kuna madada nina Kora. Hakuna siku mnafanya jambo ukiwa mchungaji wanaona umefanya kitu. Hakuna jambo ukiwa chairlady unafanya wanaona umefanya kitu. Kwa hao madada nina Kora, fagia katika kanisa lako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi wakati niliambiwa na Mungu, enda kanisani ukafagia madada nina Kora, nilifagia peke yangu saa 10, saa 12. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hapa kwa huduma tunafikanga kila Sunday saa 11. Na hapa tuko na vijana wazuri sana. Saa 11 huwa wamepanga vyombo. Na sisi tunaingia saa 11 na robo hivi ama na nusu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaingia kwa maombi mpaka saa 2. Bwana asifiwe.
Amen.
Ndiposa tumedumu namna hii na ndiposa tunaendelea. Wewe hata kwako ukiamka hiyo saa na uanze kumuita Mungu, utaona Mungu kwa ndoa yako, utaona Mungu kwa maisha yako, utanyamazisha bahari zilizochipuka katika boma yako, utanyamazisha bahari zilizochipuliwa katika kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana tusipoomba, usiponiombea na nisipokuombea, hatuwezi endelea, huduma haziwezi onekana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii si ya kulala. Bwana asifiwe. Siku moja nilikaa starehe nikalala, nikaona dunia imeisha, ni mimi nimebaki hapo kwa kitanda, nyumba imeenda, niko kwa kitanda, nageuka hivi nijifunike, nikaanguka kwa bahari.
Amina.
Bu! Singizi wa mapepo. Ati ni starehe nipumzike, nimechoka, nimehesabu pesa, pesa, pesa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Toka hapo sijawahi lala mchana, hata sisinziangi. Hata nikilala nalala masaa kidogo, naamka naingia kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wewe unasahau mpaka unalala. Bwana asifiwe.
Amen.
Simameni. Tusimame tumuite Bwana, maana amekuwa Mungu mwema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Toa chochote kinachokusumbua, hukumu unayesikia ndani ya moyo wako, maana Mungu anasema ako pamoja nawe, anasema umuite naye ataitika.